Hapa katika viwanja vya TFF Mnyanjani jijini Tanga kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kwenda kumenyana na Simba Sports Club kwenye fainali ya Ngao ya Jamii 2023 ambayo itachezwa kesho tarehe 13 mwezi huu wa 8 katika dimba la Mkwakwani majira ya saa 1 usiku, kama ambavyo unaweza kushuhudia nyota mbalimbali hao. Hafiz Konkoni tunamuona hapo, lakini Dennis Nkane, Faridi Musa Maliki, lakini pia Gift Fred huyo hapo namuona yao yuko hapo, lakini pia Salum Abubakar Salum Sure Boy, nahodha wa Yanga Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto, Crispin Gush tunawashuhudia hapo, Ibra Baka, Zawadi Mauya, Maxi Nzengeli pia miongoni mwa wachezaji wapya wa Yanga Sports Club ambao wanauwasha kweli kweli. Jezi Ducapel Moloko naye yuko hapa. Ni kikosi cha Yanga Sports Club ukiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho kabisa katika uwanja wa TFF hapa Mnyanjani jijini Tanga, na hii ni kuelekea fainali ya Ngao ya Jamii 2023 dhidi ya mtani wao Simba Sports Club ambayo itapigwa katika dimba la Mkwakwani majira ya saa 1 za usiku, na wanaonekana hapo ni Farid Mussa Maliki akiwa sambamba kabisa na Skudu Makudubela ambaye alipata majeraha kwenye nusu fainali ya kwanza Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Lakini tunamuona hapo akiwa amefika katika viwanja hivi vya TFF kuweza kufanya mazoezi. Lakini pia Johi Lomalisa Mutambala naye tunamuona hapa, Salum Abubakar Salum Sure Boy. Leo ni nahodha wa Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anaingia viwanjani kufanya mazoezi, na pia meneja wa Yanga Walter Harrison na yeye yupo hapa anapashapasha. Maxi Nzengeli pia yupo miongoni mwa maingizo mapya kwenye kikosi cha Yanga Sports Club ambaye amekuwa akiimbwa sana na kutabiriwa makubwa na wanamichezo mbalimbali, lakini pia mashabiki na wanachama wa Yanga Sports Club kutokana na makali ambayo ameonyesha kwa muda mfupi ndani ya kikosi cha Yanga. Siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia mchezo dhidi ya Azam FC, na ndivyo ambavyo wengi wanamtabiria kufanya mengi. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wauzaji wa movie kali pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Kocha Gamondi anazungumza na Nixon Kibabage. Bila shaka kuna maagizo pale anampatia, na ukumbuke kwamba Nixon Kibabage ni miongoni mwa wachezaji wapya kwenye kikosi cha Yanga Sports Club, na pale bila shaka kuna maagizo ambayo anampatia pale kabla ya kuanza mazoezi. Namuona Skudu Makudubela kama anauvuta mguu hivi, bila shaka bado ana maumivu kutokana na majeraha aliyopata mchezo dhidi ya Azam FC. Ilikuwa ni nusu fainali, hakuweza kumaliza mchezo kutokana na aliumia, na tunamuona hapa. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, Yanga Sports Club anakwenda kucheza fainali dhidi ya mtani wake Simba Sports Club, na hii ni baada ya kumfunga Azam FC magoli 2-0 kwenye nusu fainali ya kwanza Ngao ya Jamii 2023. Na katika upande wa Simba Sports Club anakwenda kumenyana na Yanga Sports Club kwenye fainali baada ya kumfunga Singida Fountain Gate FC mikwaju ya penalty 4-2, ikiwa walicheza dakika 90, Wakamaliza suluhu, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuliona lango la mwenzake, iliyowalazimu kwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty na hatimaye Simba Sports Club kuweza kushinda mikwaju ya penalty minne, huku Singida Fountain Gate FC kutoka na mikwaju ya penalty miwili. Kariakoo Derby tunakwenda kuishuhudia kwa mara ya kwanza katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Ukizungumza na mashabiki, wanachama, lakini pia wadau mbalimbali wa soka kwa namna ambavyo wanautizama mchezo huo, kila mmoja anakuambia utakuwa ni mchezo wa aina yake wa kukata na shoka, ukizingatia ni mara ya kwanza wana Kariakoo wanakwenda kukutana katika dimba la Mkwakwani, lakini pia kutokana na usajili ambao umefanyika kwa timu zote mbili, kwa upande wa Yanga Sports Club lakini pia upande wa Simba Sports Club. Vijana Real Estate, hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.